Big up Kororia TV. Sasa unasikia jana akina Pastor Ben wamejengea aje siku huyu madam ako hapa hivi chini. Unasikia aje sasa? Huyu madam alikuwa ametoka shughuli zake, amesimama kwa stage akingoja mat. Pastor Ben yeye ametoka shughuli zake akipanda Kanairo. Sasa yeye alikuwa na nduthi. Akasimama mahali alikuwa anataka kukunywa maji. Mahali sasa penye alisimama, najua Pastor Ben utembeanga na mbugi yake. Mahali alisimama ndio akapatana na ule madam. Sasa ule madam yeye aamini ati huyu ni Pastor Ben, anacheki mazee. Ameshtuka karibu hiyo time yote, ako tu zile za huyu ni Pastor Ben. Ule mwenye anaonanga kwa redio, mwenye nasikianga kwa redio, ule mwenye anakuanga kwa TV, ule mwenye anakuanga na church, mwenye ana preaching mambo ya Lord, mwenye like sasa ako hapo hivyo. Na sasa mazee ndio ujue God akiamua siku yako imefika, usikie huyo madam ujue alikuwa anangoja mate. Kumbe kabla mati kuja nani alikuja? Pastor Ben. Sasa amini usiamini, wakiwa tu hapo hivyo, Waititu na yeye sijui alikuwa anaenda wapi ama ametoka wapi mashughuli zake, akipanda tu na the same same route akaona watu wa Pastor Ben, akasimamisha ile wajuani, rada ni gani? Sasa anakuja anapata kumbe sasa ati Pastor Ben amesimamishwa hapo hivyo na madam mwingine wakipiga story. Na huyo madam mazee ni good vibes. Usikii Pastor Ben alimpiga 3K, huyu Waititu akarudi akampiga 5K, hiyo ni kama 8K. Then bado huyo madam alikuwa anangoja mat. Usikii sawa alisema watampatia lift bana, wampelekea hadi penye alikuwa anaenda. Na sasa hiyo hata itoshi. Wewe angalia huyo madam ako na mtoi wake mwenye alikuwa anasema ako Kanairo, mtoi wake ni boy na mtoi wake anajua mambo ya kuwa dere dere hivi. So alikuwa anaambia Pastor Ben mazee, kama inawezekana wajaribu waone kabisa vile huyu mtoi wake mazee anaweza fixiwa mahali afanye kitu mazee. Huyu madam alibambika. Kwanza huyu madam wa less than kama atawahi sahau hiyo siku. Na vile huyu madam ni good vibes, hata ukisikia vile anabonga vile tu ni vile tu anabonga Kisapere, I wish wengi wenu mnaweza elewa. Vile anampeleka hivi mbio mazee like alafu utatel pia Ben alikuwa amedevote time yake hapo hivyo ya kubonga na huyu madam. Lakini tuachane na kwanza na huyu madam kidogo. Usikii sasa nili overhear tu mahali hapo Waititu akiambia Kiengei ati anajipanga kuchukua gavana wa Kanairo. Mnapata hiyo story juu kuna mahali alikuwa anaambia aje Kiengei ati Kiengei, hebu imagine nikiwa nimechukua gavana wa Kanairo, alafu sasa hapa hivi kwa church yako mimi mwenyewe ndakuwa nakuja na si mimi peke yake, ndakuwa nakujanga mimi pamoja na ma MPs. Yani basically tu alikuwa anamwambia ni kama sasa yeye atakuwa na nini na church sasa ya serikali. Uchikia story ni ngori. But mazee, Bishop Ben, big up, big up mazee. Huyu madam nimecheki vile ulimjengea siku. Huyu madam hata niko sure penye yako saa hizi anaendelea tu kusmile mpaka saa hizi. Big up Waititu na big up Kororia TV kwa hii story. Big up Kororia TV. Sasa unasikia jana akina Pastor Ben wamejengea aje siku huyu madam ako hapa hivi chini. Unasikia aje sasa? Huyu madam alikuwa ametoka shughuli zake, amesimama kwa stage akingoja mat. Pastor Ben yeye ametoka shughuli zake akipanda Kanairo. Sasa yeye alikuwa na nduthi. Akasimama mahali alikuwa anataka kukunywa maji. Mahali sasa penye alisimama, najua Pastor Ben utembeanga na mbugi yake. Mahali alisimama ndio akapatana na ule madam. Sasa ule madam yeye aamini.